Ndugu zangu wananchi, tuko katika maadhimisho haya. Tuna miaka sasa 59 tokea tarehe 26 mwezi wa 4 1964 waasisi wetu walipounganisha nchi hii. Katika kipindi hiki chote, moja ambalo tunajivunia sana ni suala la kuimarika kwa ulinzi, usalama na amani katika nchi yetu, ambalo ni jambo la msingi kubwa na muhimu zaidi kwa mtu yoyote, kwa nchi yoyote. Na hayo ndiyo ilikuwa malengo ya mapinduzi ya muungano wetu pamoja na mapinduzi yetu, kuhakikisha kuwa Zanzibar inakuwa salama, kuhakikisha kuwa Tanganyika inakuwa salama, hatimaye taifa la Tanzania lililozaliwa linakuwa salama. Bila muungano wetu huu, visiwa vya Zanzibar vingekuwa hatarini. Wazee wetu ambao wamezidi miaka 59 wanajua vizuri sana hiki ninachokizungumza. Nchi yetu kwa position iliyopo duniani ni eneo ambalo kama hatukuwa na umoja thabiti, kama hatukuwa na ulinzi thabiti, tungekuwa katika mashaka makubwa ya usalama, lakini na mamlaka yetu. Lakini kwa sababu ya muungano tumetengeneza nguvu kubwa zaidi ya kuhakikishiwa usalama wetu katika nchi yetu. Na hivyo hivyo kwa Tanzania bara ambayo zamani tukijua kama Tanganyika. Sasa hili ni moja kubwa. Tumelinda nchi yetu, lakini tumewalinda na wananchi wetu na mali zao. Tuko katika mazingira mazuri zaidi na uhakika zaidi wa kiusalama kwa sababu ya jeshi kubwa, ya ulinzi mkubwa ambayo nchi yetu imetengeneza kupitia muungano. Lakini jingine, tumetanua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii. Wako ndugu zetu leo wako katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara, wanalima, wanafuga na wanafanya biashara mbalimbali. Nje ya muungano hawa wangelikuwa wawekezaji katika maeneo hayo waliokwenda. Ni sawa sawa umetoka hapo umekwenda Kenya, kwa hiyo unachukuliwa kama mwekezaji. Gharama za uwekezaji wako na kadhalika zingekuhitaji fedha nyingi zaidi kuliko wanavyofanya leo, kwa sababu ni sawa na mtu katoka Chake Chake kaenda kulima mkoani, nchi ile ile. Kwa hiyo fursa nyingi tumezitengeneza kupitia muungano. Ardhi ya Zanzibar ni ndogo mno, na moja kilichomsukuma Mzee Karume kuunganisha ni hiyo. Alifahamu udogo wa ardhi ya Zanzibar usingetosha wananchi wa Zanzibar kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Kwa alitafuta namna nyingine ya kuwezesha wananchi wa Zanzibar kuendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi na kuongeza kipato chao. Lakini kulikuwa na mahusiano ya kijamii, msisahau, kabla ya muungano huu. Wako Wazanzibari walioa kule Tanzania bara, wako wa Tanzania bara walioa Zanzibar. Sasa wakati ule kabla ya muungano ilikuwa inawia shida, kwa sababu ni nchi moja, umekwenda oa nchi nyingine. Lakini ndani ya muungano sasa ni wewe umemuoa raia mwenzako, wewe umeolewa na raia mwenzako. Kwa hiyo vipingamizi mbalimbali vimeondoka. Sasa historia hii ya mahusiano yetu ya kijamii ni moja iliyotusukuma tukasema tuungane, tuondoshe bughudha na vikwazo ambavyo wananchi wetu walikuwa wanavipata. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayasema, ukiacha miradi mikubwa ya maendeleo ambayo tumekuwa nayo kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na mambo kadhaa wa kadhaa. Fursa za Zanzibar ni nyingi zaidi. Sasa sisi tumekuwa na muungano, wako ambao wanaubeza, lakini nasema wanabeza kwa sababu wanatamani siku moja uvunjike ili malengo yao, maana wengine hawa ni vibaraka wa wakubwa.
Na wakubwa hawezi kufanikiwa kuiumiza nchi bila kuwatumia wananchi wa ndani ya nchi ile. Ndio kilichotokea Libya. Wamechukuliwa watu wachache, wamekwenda kupelekwa kule, wakasomeshwa, wakatiwa sumu, wakaanzisha vurugu pale. Mzee wa watu yule Muammar Gaddafi wakamuua. Tusikubali kabisa kutenganishwa. Ni dhambi ambayo tukiitenda itatutafuna. Na Mwalimu Nyerere alisema, na mimi nataka sasa iwatafune. Kama mnakumbuka hotuba yake ya mwaka 95. Tusikubali kupanda basi la ubaguzi. Tushuke kabisa katika hilo basi. Halina safari njema, litatuangamiza kama taifa.
Audio Jungle. Audio